Karibu Tuzo Online.
Karibu sana tutazame mambo 10 ambayo mchambuzi wa soka kutoka Azam TV Ally Kamwe ameweza kuyatazama leo kwenye mchezo wa Yanga dhidi ya Dodoma, mchezo ambao umemalizika kwa Yanga kuondoka na ushindi wa mabao 4-0. Jambo la kwanza ambalo Ally Kamwe ameweza kuliandika, Happy New Year wananchi wote, team wote, performance. Pointi tatu za kibabe, mabao 4 ya kikatili, clean sheet ya kwanza kwa Mshery. Maisha yanataka nini tena kwa shabiki wa Yanga? Jambo la pili, Dodoma Jiji wamepigwa na kitu kizito sana kichwani. Walikutana na menyu tofauti kabisa, tofauti na walioitarajia. Kosa kubwa lilianzia kwenye jeuri ya mkoba wa mbinu za Mbwana Makata. Kivipi? Jambo la tatu ni kujiwekea ncha ya kisu kwenye koo, kuanza na viungo wawili tu dhidi ya Yanga, tena bila kiungo mwenye asili ya kukaba kati yao. Ni kama walipanga kutoa zawadi ya mwaka mpya kwa Aucho na Feitoto. Jambo la nne, Hassan Nasoro na Mkandala walisetiwa kwenye transition ya kutoka kujilinda kuja kushambulia. Makata hakuwaza nini timu ingefanya muda ambao inataka kupokonya mpira. Jambo la tano, 4-3-2-1 ya Yanga ina nguvu kwenye kujenga shambulizi kutokea chini. Quality ya Bangala na Mwamnyeto inawapa kiburi kwenye plan hii. Aucho kama namba 8 huwa anashuka chini zaidi kuongeza idadi ya namba. Then Saidi anatoka pembeni na kuja kwenye half spaces kuongeza idadi ya watu pia katikati. Kudili na plan hii na quality ya player wa Yanga unahitaji kuwa na plani nzuri ya kudefend kwenye mid block. Jambo la sita, Mshery sikutegemea utulivu ule katika mechi yake ya kwanza akiwa na siku chache kwenye uwanja wa mazoezi. Well done kijana. Jambo la saba, Aucho kiungo wa viwango vya juu sana kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Ubongo wake huwa unatangulia sekunde kadhaa kabla ya kupokea mpira na kufanya maamuzi. Jambo la nane, Moloko ni kama tetesi za ujio wa Dennis Nkane umemshtua kutoka usingizini. Wote performance, kasi, akili na uamuzi wake kwenye pasi ya mwisho ilikuwa silaha ya sumu kwa mabeki wa Dodoma Jiji. Jambo la tisa, Nkosi ana bahati sana kuzimaliza dakika zake kiwanjani bila kadi nyekundu. Alicheza rafu nyingi sana kwa kukosa umakini. Dodoma ilihitaji msaada wake wa kuituliza safu ya kiungo, akaja kuvuruga zaidi. Jambo la 10, Weldan Mayele, ile finishing ni kali sana. Bado safu ya ulinzi ya Dodoma ina makosa mengi sana, kama sio ubora wa kipa wao Masalanga, kuna aibu kubwa wangeondoka nayo taifa. NB, kuna Fanta halafu kuna Yanga. Utachagua unataka burudani gani? Mfuatiliaji, unaweza kutuambia jambo gani ambalo umeliona kwenye mchezo wa leo Yanga dhidi ya Dodoma Jiji? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo hivi sasa na kuturn on alama notification ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.